Naam, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha tena kwa mara nyingine ndugu yetu Ustadh Abu Shuraim kwa kuweza tena kufika katika sehemu kama hii ambayo kwamba ilipata mkasa katika nyumba ya Mwenye Karama Bondeni, na akajitolea katika kututafutia msaada kuweza kurekebisha nyumba kama hii ilivyokuwa imechomeka na yote ikabidi ivunjwe ijengwe upya, na leo amekuja tena kuangalia pale tulipoweza kufikia. Alhamdulillah, tukaweza kuirekebisha kwa michango yenu ndugu zetu Waislamu waliojitolea kupitia msaada wake yeye katika kutangazia, na pia tumshukuru sana yeye. Na alhamdulillah, kama unavyoona ilikuwa nyumba iliangushwa yote na ikajengwa upya. Hivi ndio mnavyoiona. Hiki hapa ndio choo, alhamdulillah tumekirekebisha, kiko tayari alhamdulillah. Rumu ziko tano juu, tuna rumu kama hii. Yote hizi ni katika kupitia misaada yenu mlitusaidia, si vitanda, si pazia, si mazulia. Alhamdulillah. Na rumu nyingine inayofuata ni kama hii, ambapo hapa ni varanda kama kawaida, umeona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatujapiga rangi tu, lakini alhamdulillah tayari taa kama unavyoona tumesharegesha. Hii ni rumu ya pili, alhamdulillah. Tunashukuru. Hii zote ni katika misaada mliotusaidia. Lazima tuoneshe, kwa sababu binadamu asimshukuru binadamu na Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Tukiona vitanda tumesaidiwa, alhamdulillah, watoto wote wamepata vitanda, mabedshiti, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwashukuru sana. Hii pia ni rumu ambayo kwamba mmoja katika wao haja kuja mwenyewe bado katika kuharakisha, ataka kurekebisha mazuri zaidi mwenyewe kwenye rumu yake, ndio maana hajaingia, lakini wengine sisi tutaingia juu. Yeye mwenyewe atakuja kurekebisha, atafute pesa arekebishe. Lakini hapo unavyoona zote hizi jengo ni jipya mnaloliona. Odi. Na huku pia hii alhamdulillah ni rumu kwamba pia kama mnavyoona alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii yote katika misaada tulipata msaada kutoka kwenu. Vitanda tumepata msaada, mazulia tulotandika na rumu, ukiona pazia zinazong'ara, zote ni jitihada yenu kutusaidia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu mliojitolea, chumba kingine hiki hapa hatujamaliza alhamdulillah, zote rumu. Fatma ndoka. Hiki pia ni rumu alhamdulillah, kama mnavyokiona pia alhamdulillah tumemaliza na tayari tumeweza kurudi maskani yetu, ilhali ikiwa nyumba imezidi kuwa nzuri. Na hii ni jitihada ya ndugu yetu sana Abu Shuraim. Tunamshukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu asema yule anayewafaa na kuwasaidia, na hii jitihada yake. Tunamwambia ndugu yetu Abu Shuraim, umeiona kazi tuliyoifanya, na kama ulivyotuona alhamdulillah, nimejitahidi. Kwa sababu hii ninakwambia ni siri. Mwenyewe pia mzee wetu Al-Habib ambaye ni bwana mkwe wangu alipata mkasa akiwa mdogo wa kuchomekewa na nyumba ya kwao sehemu ya Chundwa. Ndugu yake yuko ndani, akaingia kumtoa mdogo wake, na moto ulizidi ndani, ukazidi kuwaka mpaka watu wakata tamaa, akajua hapa Mwenye Karama amekwisha na ndugu yake. Alhamdulillah akaweza kumtoa ndugu yake. Nyumba ilichomeka, lakini ndugu yake alitoka. Na sisi pia alhamdulillah, ilipowaka moto kama unavyojua, niliweza kupanda juu, tukajitahidi nikiwa peke yangu na wafanyikazi huko chini, watu kwa hawako wametoka, nikawatoa watoto wote alhamdulillah, tukatoka salama. Nyumba ilichomeka, lakini alhamdulillah imerudi. Hizi ni katika karama zake mzee. Hawa ni watu wakubwa, na wewe umekuja kufanya kazi ya watu wakubwa. Kwa hivyo nawashukuru sana ndugu zangu, leo nina furaha. Siku ile nilikuwa nasikitika, lakini leo nina furaha. Lazima ufurahike ukipata mkasa, kushukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru alhamdulillah, muda miezi miwili. Hii ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye mwenyewe. Leo tuna raha, nyumba imerudi upya. Kwamba leo kweli Abu Shuraim nyumba imerudi. Jitihada ulifanya ni kubwa ndugu yangu. Na kila aliyetoa shilingi yake, kuna aliyetoa pesa, aliyetoa vyombo kwa hali na mali, na kuna waliotuombea dua, akaniambia mwenye sina cha kukupa lakini dua zimefanya kazi zaidi. Dua ni muhimu na pesa pia ni muhimu na vitu. Walitupatia vyombo, tumeingia tukiwa tuna vyombo vya kupikia. Tumerudi maskani yetu tukiwa tuna nguo za kuvaa. Tumerudi maskani yetu tukiwa tunazo vitanda za kulalia kama kawaida. Hatukununua kitu chochote isipokuwa ni misaada yenu ndugu zetu mlitolea, na mkasikia kilio chetu na mkaweza kutusaidia. Kwa hivyo leo tumerudi hapa kuwashukuru sana. Anasikia klipu hiyo yote, japo kuna waliotupiga vita, tuwaombea dua, kwa sababu ni mitihani, lazima upigwe vita, lazima upingwe, lakini Mwenyezi Mungu atawaongoza na wao ili na wao pia wafurahike jambo kama hili. Mwendani wako akipata mkasa, usione kwa kuwa ni raha, jua Ni mitihani Mwenyezi Mungu amempatia kwa kadiri ya uwezo wake, na sisi tumebeba kwa kadiri yetu, tumeiweza na tumeipita. Na nyinyi pia Mwenyezi Mungu atawatia hima. Mkinapoona janga limetokea na mwenzenu, msiwe wenye kusherehekea, bali ni wenye kusikitika na kuwa na imani na kusaidia. Mwenyezi Mungu atawaongoza wote kwa baraka ya mwezi Shabani, na Mwenyezi Mungu atujalie. Alhamdulillah, tumshukuru ya Allah, tumshukuru sana. Ndugu yetu Abu Shuraim alikuwa hayuko, sisi tumeingia tutapata sasa kutoka Shabani tarehe 1 tumerudi, lakini alikuwa ameenda kwa matibabu kuwapeleka mzazi wake na ndugu zake India, na amerudi juzi na leo amekuja ili aweze kutoa kilima shukrani kwa ndugu zetu. Na kuna dada yangu kama alivyotangulia clip ya kwanza, shemeji yangu alizungumza, na leo pia yuko hapa pia naye atazungumza kidogo, ili tulikuwa pamoja tukizungumza. Huyu ni mtoto mwenye karama, mimi ni bamkwe wangu, mke wangu ni mtoto mwenye karama, na mimi ndio niliokuwa hapa kutoka mzee uko hai takriban miaka 12, sasa ni miaka 6 imeongezeka tena kutoka nimeoa, na nilikuwa niko hapa. Ni majukumu. Wajua kuna watu hawaelewi, kwani huyu ni nani? Mimi ni mzee wangu kwa sababu amenilea takriban miaka 12 baada ya kuoa. Mzee kama huyu amenipa majukumu kwa asiyejua, nisimamie mahali kama hapa, niwasimamie mashemeji zangu wanawake hususan kwa hali na mali. Mzee ananiambia nikifa uwe na wao ikiwa hai, na usiondoke hapa, wewe ndio nimekuweka ni msaada wa hawa dada zako waliobakia hapa baada ya mke wako. Kwa hivyo mimi ndo nikasimama nikajitolea kwa hali na mali kuweza kufuata kauli ya mzee almarhum mwenye karama, ili awe radhi kwa aliko na uko radhi. Kama alikuwa hako radhi haingesimama nyumba. Alhamdulillah uko radhi, mambo yamekuwa vizuri na mambo yamepita vizuri, hatukuwa na sikitiko, nimeondoka. Alhamdulillah, tumshukuru, tufurahika. Na mwezi huu ni mwezi wake tulimpoteza yeye Alhabib, mwezi 25 Shaabani, Jumamosi ijayo tutamkumbuka kwa dua kama kawaida yake. Alhamdulillah. Na dada yetu shemeji yangu atazungumza pia kwa niaba ya ndugu zake wanawake inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawashukuru sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Nashukuru na wazee wetu waliosimama na sisi, haswa na nyinyi nyote mliochangia kwa mali, kwa pesa zenu, kwa nguo zenu, wenyewe waliotumia nguvu zao, kwa kila msaada wote, wenye kwa dua. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Hakuna cha kuwalipa isipokuwa jaza yenu kwa Mwenyezi Mungu, na tunawaombea nyote, kila mwenye haja zake Mwenyezi Mungu amtimizie kwa hii sadaka aliyoitoa. Hususan tunamshukuru Abu Shuraim kwa kusimama na sisi katika huu mtihani. Allah kujaze kheri na wagonjwa wako wote waliokwenda, Mungu ajalie wapate dawa kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa baraka za wazee wetu. Hakuna ziada zaidi ya kushukuru Allah. Tumefurahi na tunashukuru sana kwa kusimama na sisi kwa jambo hili zito. Tulikuwa hatujui tutaanza wapi wala tutarudi wapi. Tulikuwa karibu tufanye wazimu, lakini kwa uwezo wake Allah na subra yetu na baraka za Mwenyezi Mungu na mtume wake, tukapata wenye kutusaidia, wenye kutusimama na sisi wote kwa jumla. Tunawapa shukurani sana na tutawaombea Mungu, na kila tukiswali, tukifanya jambo lolote la khairi, tutaombea Mungu, Mungu awajaze khairi zaidi na zaidi. Shukran sana.
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, mimi kauli yangu ni ile ile tu ya kila siku, kuwashukuru mandugu zetu wote wale wanaoungana na sisi kwa ajili ya kufanya khairati mbalimbali, mfano wa kheri kama hii ya kuweza kuwasitiri mandugu zetu ambao walikuwa wamechomekewa na nyumba bila kutarajia kuwa watachomekewa na hiyo nyumba. Lakini pia nawahimiza ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuendeleeni kushirikiana pamoja, tuhakikishe tumeweza kupunguza shida mbalimbali zile ambazo tunawaletea katika channel yetu hii ya Abu Shuraim. Shida ni nyingi sana kupita maelezo, kuanzia asubuhi mpaka jioni wanapokea simu mbalimbali, mayatima, wajane, shida ni nyingi sana. Misikiti, kuna misikiti mingi, kuna madarisi mingi, yani shida hazielezeki, hazielezeki. Na hata ni mtihani mkubwa kwangu mimi, kwa vile kuwa nikimwambia mtu kuwa sina nafasi na watu wengi huwa hawanielewi wengine. Kwa hivyo kwa ile mashakili ambayo kwamba tumewaletea, basi tusirudishe nyuma mkono, tuunganeni pamoja ili tuweze kuyapunguza.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.